Hello guys, it's Evah Kip's Official. Welcome to my YouTube channel. If you are new here, make sure you subscribe. Turn on notification bell. Whenever I upload a video, you'll be the first to watch. Ni asubuhi ingine njema tumepata kuliona. We thank God. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuliona siku ya leo. Okay, this year kumesemekana ni kusema ukweli. Mi naweza sema as ndio nifungue hii channel yangu ama nianze kupost vitu kwa hii channel yangu, it started with the royalty, with the lives, nitasemaje, zinaitangwa aje hizi ma loyalty test zenye nilikuwa na watching kwa True K TV, and I started na hii story ya kina Ayub na mke wake na akina Boni. I started there, I remember hata nilianzia na video moja ambayo nilikuwa nachambua hiyo story yao, of which nilikam nikajua kwamba haikuwa real story. I thought it was a real story and I was so much disappointed. Though nilijua mapema sana, but nilikuwa najaribu kuuliza if it's true. I didn't, ni sikuwa na belief kabisa. Cause mwenye aliniambia alianzia na story ya kidnappings, ilikuwa wakati ya kidnappings after Bella amepatikana, because mtu mwenye nilimuona kwa set, it's my close friend, ni rafiki yangu sana, so I happened kumuuliza yeye, akanielezea this thing is, it's all about script, don't believe. I was so much shocked, hata sikuamini kwamba ilikuwa nini. Akaniambia even the story ya Ayub ni uongo. Mi sikukubaliana na yeye hapo. Hapo nikapinga, manake nilikuwa najua watumishi wa Mungu haezi danganyana. So I knew that and all I used to fight for, mi napigania sana watumishi wa Mungu. Hakuna mahali naweza kubali kanisa lipigwe vita ama mtumishi yeyote wa Mungu apigwe vita. Sio kwa maana ati wao hawawezi kosa, wao wanaweza kosa, manake ni wanadamu wa kawaida, ni mwanadamu kama mimi, na kukosa lazima atakosa. Majaribu yamo mengi, shetani kabisa huwa anajaribu watu kama hao. So usiwahi jidanganya ya kwamba ati mtumishi wa Mungu hawezi danganywa ama hawezi danganya, of which pia mimi nilijidanganya nikasema this cannot be like that, this cannot be true, that even this one ilikuwa script. Nikakuja tu nikabelieve baadaye, nilibelieve so mimi nilijua ukweli I think mwezi wa saba mwisho, katikati ya mwezi wa saba ndio nilijua after the story ya kidnapping, nikajua sasa ukweli. So iliniuma sana, iliniuma sana, of which singe believe hata. So hata kukuja kunini kuingilia, okay, si kuingilia Watchdog kwa ubaya, lakini ni ile nilikuwa nimepressuriziwa na mabeshte ati because you know the truth, you have to bomb these people, lazima uexpose hawa watu, so singekubali. So mimi mwenye alikuwa anani pressure ni expose ndio walinisema kwa Watchdog, akasema sijui natetea nani, natetea nini, natetea True K na nini na the Mwanisenga family. But mimi sikuwa natetea mtu, of which sikuwa nimelipwa, but mimi nilikuwa natetea nini? Kazi ya Mungu. Ah, okay, haina shida yayo yote, lakini iliniuma kabisa, but it was my prayer hii story kuja kutoka au watu waseme ukweli, waombe msamaha, tupate kuwasamea. Though mimi niliwasamehea kitambo, hakuna mtu nilimbeba, nilisema hii tu ilikuwa ni tamaa na hakuna mtu hawezi convincika, hawezi danganyika, yani hawezi tumika kwa uongo wowote, yeah. Na hata kiki haikatazwi, makosa ni ile walikuwa wanaitisha pesa na wanafanya vitu zenye so emotional, wanajua kabisa watu wamekubali kwamba ni ukweli, wameamini kwamba ni ukweli, maombi watu wanaomba kabisa. Hapo ndipo makosa ilikuwa. And mimi hakuna mahali nilitusi Watchdog, sikutusi Watchdog, yeye ndiye alinitusi na wenye walikuwa namletea mambo ndio wao walinitusi, but mimi sikumtusi.
Hakuna mahali nilimtusi, yeah. Na alafu mahali nilisema ati this thing is like siasa. Ni ukweli it's like siasa, ilikuwa ina depend utaside na nani. 'Cause kuna watu wanajua ukweli and nilikuwa najua ukweli and I choose kustand ni support wao. Kwa sababu gani? Unajua nilikuwa na support wao kwa sababu gani? Nilikuwa najua kweli wamechukua pesa za watu, alafu watu wamewachangia. But ukiangalia kwa ukweli, hakuna mtu aliitishwa pesa. Ni wale watu wa willing, ninachanga kwa kupenda. But ni kudanganywa. Yani ni kuona kitu ilikuwa ukweli, lakini watu ni kutoa walikuwa wanatoa kwa kupenda. Of which mi najuanga, kama umetoa kitu, kama umechanga kitu, umechanga kwa kupenda, hakuna mtu amekulazimisha. In all the episodes za True K nilikuwa nafuatanga na yenye nilichanga, nilichanga ya story ya kina Ayub, of which sikuchanga ati pesa zenye nitaweza sema zinaniuma. Nikajua au watu wote wanahisi vibaya, wanaumika, wanaumwa kwa moyo zao, ni ile walichanga pesa mingi sana. Walichanga pesa mingi sana, kama ni kulia tulilia, tukiomba, tukiwa wish mazuri. Lakini all in all, kumbe ilikuwa ni uongo. Ni uongo. Yeah, but yote ni yote, uzuri wameshaomba msamaha na watu wamepata kuwasamehea. Wameomba msamaha na wamepata kuwasamehea. Hakunanga mtu haezi kosa na hakuna kosa haliwezi sameheka. Hapana, yote inasameheka na all in all, na kila kitu na mtu, na life ina move on, na life ina move on. Yeah, so wenye mnasema sijui ati mbona alijiingiza hapo, sijui nini nini. Hakunanga hata we mwenyewe, kuna vitu umefanya huko zenye hata unajiulizanga mbona nimefanya. Hakuna mtu mkamilifu kwanza mbele za Mwenyezi Mungu. So, of which mi nasema kama kuna mtu nilimkwaza naomba msamaha, hata Watchdog mimi sikumtusi. Haya, kitu nilisema tu ni uongo. Ni uongo. Anasema uongo juu alikuwa anatumia audio zangu, but what yenye alikuwa anasema was all true. So wale watu bado hamjakubali ilikuwa kiki, you have to believe. Believe ilikuwa kiki. Ilikuwa kiki. That's why nilisema, kama ungekuwa unajua, nilisema this thing is like siasa. Kwa sababu wanasiasa wanatudanganya sana. Wanatutumia kwa njia yenye si mzuri, yenye ni mbaya kabisa, yenye ni mbaya kabisa. That's why nilisema this thing is like siasa. Yeah, ni kama siasa. That's why nilisemanga hivyo. So you have to believe. Kuna watu bado hawajaamini. You have to believe. Kenye mnaambiwa na Watchdog ni ukweli. Kenye Ayub alitoka jana akasema ni ukweli. Yenye Boni alisema ni ukweli. Yote ilikuwa kiki, ilikuwa uongo. You have to believe. Wacheni kudanganyika, ni ukweli na mupende pesa zenu. Wacheni kuchanga pesa. Mi niko Gulf kweli. Tunapitia mashida mengi sana. Tunapitia challenges mingi sana ndio tupate hiyo pesa. Please, penda familia yenyu, hizo pesa zenye ungetumia watu social media. Tuma kwenyu, tumia familia yenyu, saidia familia yenyu. Wachana na hizi vitu za YouTube. Hakunanga kitu ya YouTube ni ukweli. Ama YouTuber, ama upcoming YouTuber. And sio kila kitu inakuanga ukweli. Hapana, hata sometimes huwa naambianga msee, hapa nikimpata namwambia, tutengeneze content. So, hakunanga kitu ya ukweli, yote ni uongo. Yote ni uongo, ni kwa 90%, kwa 100%, zenye ni ukweli hapo ni 10%. Zote hizo zingine zote ni uongo. Ni uongo. So kwa hivyo watu wenye mnaamini, mi niko mmoja yenye nilikuwa na fight ya hawa watu kabisa. Nilikuwa nawafightia sana. Nilikuwa nawafightia sana. Nawatetea sana mpaka nimetusiwa, nimeambiwa ninakula na mi sijai kula pesa za mtu. Mi sijai kula pesa za mtu. I work, mi nafanya kazi. Nafanya kazi, yeah, mi sijai kula pesa za mtu. Ni ile tu, sijai kula pesa za msee. Hakuna mtu anaweza sema alinitumia pesa nikakula. Mi sijai kula, hakuna mtu, sijai lipwa ati ndio nitetee mtu, hapana. God's time ikifika, imeshafika. Mi after nimejua ukweli, nilikuwa naombanga sana. Mtu, hata nilikuwa naomba sana hawa watumishi wa Mungu tu watoke tu siku moja, waseme ukweli na waombe msamaha. Yeah, nilikuwa naomba sana, 'cause Cause baada ya kujua ukweli nilikuwa naomba sana. I remember niliongelesha Pastor Ayubu nikamuuliza hii ukweli yote mbona ikawa hivi, but hakutaka kunielezea ukweli, alinyamaza. Kitu nilimwambia tu, naomba tu niombee msamaha kwa mke wako, manake nilikuwa nimemkashifu kwa ubaya. Though alimwambianga ni sawa, alimwambianga, lakini hakutaka kunielezea, manake hii mambo ni aibu bana, ni aibu, ni aibu. Lakini all in all, kaa kuna mtu nilimkwaza, nilimfanya afeel vibaya, ama nilimkwaza kwa moyo wake, naomba msamaha. Though mimi sijakula pesa ya mtu, mtu asione kama nimewahi kula pesa za mtu, mi sijai kula pesa za mtu. So mimi mtu asinikashifu kwa ubaya. Even me, I was among wenye walikuwa wameingia box. Ni ile tu nilijua, nilihave kujua mapema, nilijua mapema mapema sana hata before Watchdog. Na evidence, one of the evidence zenye zilikuwa zinatumika kwa Watchdog ni yenye nilikuwa najua, it passed through my phones. Most of the evidence passed through my phone, na watu wenye walikuwa wananiseti kwa Watchdog walikuwa wanaona uchungu sana because I know everything, lakini sitaki kusema. Yeah, sikuwa nataka kusema anything. Yeah, sikuwa nataka kusema anything because nilikuwa naona si wakati ilikuwa mzuri, but unajua ni vizuri wenyewe wakijisema kuliko uwasemee. Yeah, ni vizuri wenyewe wakijisema kuliko uwasemee, na uzuri wameshajisema wenyewe, na kitu naomba tu Wakenya mpate kuwasamehea. Yeah. Nawatakia mchana mwema, kama ni usiku nawatakia usiku mwema, na kama huja subscribe, ebu tanini subscribe, turn on notification bell na ushare na ucomment either negative or positive, all nita accept tu juu you don't have any grudge na wewe unijui beyond YouTube, hapana. Yeah, so nice day, bye bye.